Hali gani na karibu tena katika mwendelezo wa matangazo yetu, na hii ni Benciko Creativity. Afande anayedaiwa kuwatuma waliombaka binti wa Yombo afikishwa mahakamani. Kesi inamkabili afande anayedaiwa kuwatumia vijana wanne kumbaka na kumlawiti binti wa Yombo Bi Fatma Kigondo imeahirishwa hadi Oktoba 7, 2024 mahakamani. Akizungumza nje ya ukumbi wa mahakama ya hakimu mkazi kituo jumuishi cha utoaji haki Dodoma, mlalamikaji wa shauri hilo wakili Paul Kisabo amesema kuwa kuahirishwa kwa shauri hilo ambalo lilitakiwa kusikilizwa leo ni kutokana na hakimu aliyetakiwa kusikiliza shauri hilo Mheshimiwa Francis Kisenyi kuhamishwa kituo cha kazi.
Fungua shauri dhidi ya Fatuma Kigondo hapa katika mahakama ya hakimu mkazi ya Dodoma. Shauri hilo lilipangwa kwa mara ya kwanza tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2024 mbele ya Mheshimiwa Hakimu Francis Kishenyi, na siku hiyo Fatuma Kigondo hakufika mahakamani. Shauri liliahirishwa hadi leo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2024. Lakini baada ya kufika leo mahakamani tumepewa taarifa kwamba hakimu Francis Kishenyi amehamishwa kituo cha kazi. Kwa hiyo shauri lilipangwa kuahirishwa mbele ya Mheshimiwa Tungaraja, na yeye mamlaka yake katika shauri hili ilikuwa ni kuahirisha tu, kwa sababu shauri hili halijapangiwa bado hakimu wa kulisikiliza. Lakini siku ya leo pia Fatuma Kigondo alifika mahakamani na hivyo shauri limeahirishwa hadi tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2024 katika mahakama hii ya hakimu kazi ya Dodoma. Tunaamini siku hiyo tutakuta shauri limepangiwa hakimu kwa ajili ya kusikiliza, na kama itakuwa imeshapangiwa tayari, maanake usikilizwaji wa kesi hii utaanza mara moja. Lakini ni shauri dhidi ya Paul Emmanuel Kilasa Kisabo dhidi ya Fatuma Kigondo katika mahakama ya hakimu mkazi ambao linahusu tuhuma za kubaka kwa kundi, gang rape, kinyume na kifungu namba 131 kifungu capital A kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni ya adhabu. Na shauri hili nimelifungua chini ya kifungu namba 128 kifungu kidogo cha pili na kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai au the Criminal Procedure Act.
Endelea kufuatilia Benciko Creativity kwa taarifa zaidi.